Na mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo, na leo tunaweza kuzungumzia masuala ambayo yamekuwa yakifanyika katika nchi yetu wa Kenya wakati kama huu wa mwaka. Kumeweza kukua na vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika sana, na tumeweza kuja katika Nairobi CBD ili kuweza kujua ni vitu gani hizi na wananchi wanapitia nini. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa, utakuwa unajiuliza hao ni wananchi wa aina gani? Mpenzi mtazamaji, hawa ni waganga kutoka sehemu mbalimbali za nchi ya Kenya, wametoka pembe mbalimbali, pembe zote za nchi ya Kenya. Hawa ni waganga. Mpenzi mtazamaji, utakuwa unajiuliza waganga wameweza kukuja, wamekaa hapa kwa njia gani ama wanafanya nini? Wamekuja basi wanatafuta wateja. Na mpenzi mtazamaji, jamaa ambaye unamuona kwanza pale ameweza kuvaa shati ambao ni shati nyeupe, ni mganga ambaye anaweza kukusaidia ukakuwa tajiri. Utakuwa unajiuliza mbona yeye mwenyewe asijisaidie kuwa tajiri, lakini amini usiamini, ni kazi ambayo amejitolea kufanya kwa roho safi. Madam ambaye unamuona hapa, basi yeye huwa ni mganga ambaye anaweza kusaidia ukaweza kupata sponsor, mpenzi mtazamaji, na sponsor akakuwa ni mwenye kukupatia hela nyingi, na baadaye yeye mwenyewe akakuwa anakupatia yule uganga na ukaweza kunufaika. Na jamaa ambaye unaona amefinya simu, mpenzi mtazamaji, hiyo simu ndogo isikudanganye, bali anatafuta wateja, na hiyo bahasha ambayo anaweza kubeba siku ya leo, mpenzi mtazamaji, anaenda kubandika zile posters za kusema kuna mganga hapa kutoka Kitui, na ndio huyo mpenzi mtazamaji ameweza kupata mteja na ameweza kuenda kuweza kuangalia huyo mteja. Na madamu ambayo unamuona hapa, utakuwa unajiuliza madamu huyu anaamuka anaenda wapi? Anamfuata huyo mganga ili waweze kufanya ile kazi. Ukimwangalia mpenzi mtazamaji, ni madamu ambaye anakaa very simple, lakini anaweza kuwa mganga. Acha tusikie maoni yao basi. Kuna maoni? Toa maoni.
Sina maoni. Sina maoni.
Umesaidia watu wangapi wakashinda bet? Madam, mbona mnafanyia watu uganga? Basi wameweza kusema wataweza kuzungumza siku ya leo kwa sababu ya kazi zao ambayo wanafanya. Ni kazi ambayo nyumba zao lazima uingie ukiangalia nyuma kwa sababu kuna giza, na wangependa kuweza kuzungumza siku ya leo, na basi muweze kuwapata sehemu mbalimbali wa kufanya kazi zao. Nikiripotia basi hapa Nairobi, jiji kuu, ni mimi wenyu Nicki Bigfish. Ni hawa, amini usiamini, basi ni waganga kutoka sehemu mbalimbali ya Kenya, na wameweza kuja hapa Nairobi ili kuweza kutafuta wateja waweze kuwafanyia uganga, baadaye wakaweza kunufaika. Utakuwa unajiuliza mama huyu anaweza kufanya nini? Basi mama huyu anaweza kukusaidia kama mume wako ako na mpango wa kando, basi ukaweza kumpata kwa kuwa na vitu kama hivyo. Basi jamaa ambao unaona hapa wawili ni waganga kutoka sehemu ambayo inaitwa Kitui, na huwa wanasaidia mtu akaweza kushinda bet. Unaweza kushinda bet, unaweza kuwa ukakuwa tajiri. Utakuwa unajiuliza kwa nini hawa wenyewe hawajakuwa matajiri na wanasaidia watu kuwa tajiri. Basi hiyo ni siri ambayo watakuwa wanatuambia siku ya leo ili tuweze kujua, mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani, waganga huwa wanafanya nini, ni mbinu gani ambayo huwa wanatumia ili watu waweze kunufaika. Acha niweze kusikia maoni yao. Toa maoni. Toa maoni.
Sio sahi.
Sio saizi. Toa saa ngapi?
Saa ingine.
Wengine? Kuna maoni?
Hapana, sina maoni ya uganga.
Unataka hutaki watu wajue?
Hapana.
Basi mpenzi mtazamaji, amini usiamini, waganga ni watu ambao huwa wapendi kujitokeza sana na kuweza kuongelea mambo kama hayo. Ukiona huyo anaweza kujipanguza hapo, mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani anajipanguza mdomo, unadhani ya kwamba ni handkerchief ya kawaida. Amini usiamini, hiyo baadaye usiku itaweza kuwa ni duvet. Ukiona ameweza kwa mfuko usiku, baadaye itaweza kufanyia uganga ikaweza kuwa ni duvet na mtu akaweza kujifunika, ama ukapatiwa uweze kujifunika ukiwa na mchumba wako, alafu baadaye akaweza kuwa ni mtu ambaye ni mwaminifu sana. Basi nikiripotia hapa Nairobi CBD, ni mimi mtangazaji wenyu mashuhuri Nicki Bigfish. Siamini nimeweza kuja nikazungumza na watu ambao unaona hapa hawa. Basi mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunajiuliza ni watu gani hawa. Ni waganga kutoka sehemu mbalimbali ya nchi ya Kenya, wameweza kutoka Mvita, kuna wale wametoka Kibwezi, ili kuweza kukuja hapa Nairobi kuanzisha biashara yao na kutafuta wateja ambao watakuwa basi wanaweza kuwafanyia uganga huo na wakaweza kunufaika, wakaweza kupata pesa. Hata nisikie maoni yao. Uko na maoni?
Hiyo ni Airtel.
Maoni, uko na maoni?
Maoni? Sina maoni.
Kazi yenu mtakuwa mnafanyia kazi wapi leo?
Huku Nairobi tu.
Nairobi tu. Basi mpenzi mtazamaji, umesikia watakuwa wanafanya uganga wao huku Nairobi ili watu waweze kunufaika. Kama kazi yako iko chini, unaweza kuja ukawatafuta. Kama uko na shida ya wasiwasi, kama uko na shida ya kuota ndoto mbaya, basi hawa ndio waganga ambao unaweza kuwatafuta waweze kukusaidia kazi. Na umeweza kusikia, nimeweza kuzungumza nao wakasema huku Nairobi ndio watakuwa katika wiki moja, alafu baadaye watakuwa wanaelekea sehemu zingine katika Mombasa ili kuweza kufanya hiyo jambo. Nikiripotia basi hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicki Bigfish.